Wakulima, wafugaji na wafanyabiashara wamekutana katika viwanja hivi vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma. Mgeni rasmi ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kabla ya kuhutubia umma ametembelea na kujionea teknolojia mbalimbali na tafiti za wakulima. Katika hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza nia yake ya kuendeleza kilimo kwa kutoa ahadi ya kugawa matrekta kwa wakulima ikiwa ni sehemu ya kukuza sekta hiyo.
Bila kununua magari ya watendaji, mambo haya tunayoyawezesha kwenye kilimo hayana mfuatiliaji wala msimamizi, kwa sababu watendaji hawatafika kule. Kwa tumenunua sawa magari ya watendaji mikoa na wilaya ili waweze kwenda kusimamia kazi hizi. Lakini ni fahari yangu kwamba leo tumeweza kuzindua matrekta 600 kwenda kwa wakulima katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali ya kununua matrekta yale, kiwanda cha kuunganisha matrekta sasa kipo Dodoma hapa Tanzania, ambapo hatutaagiza tena matrekta.
Swala la matrekta, ugawaji wa matrekta hayo 600 kwa Wizara ya Kilimo ni jambo ambalo ni kubwa sana na ni historia kubwa sana. Kwanza haijawahi kutokea.
Pia amegusia kuhusu kujenga maabara za kisasa.
Chunguzi zote za kilimo duniani zinazofanywa leo zitafanywa Tanzania. Hatutapeleka tena sampuli za vitu vyetu nje na kusubiri matokeo.
Katika kuhakikisha ufugaji unakuwa wenye tija, utakuwepo utaratibu wa ugawaji wa chanjo za kuku bure.
Na kuunga mkono kwamba nimekubali serikali bebe nusu ya gharama ya chanjo, lakini umenifurahisha ulivyosema kwa kuku basi chanjo zile ni bure. Na nimefurahi kwa sababu najua ufugaji kuku ni mradi wa kina mama.
Kwa kutoa chanjo bure ya mifugo pamoja na huduma za kilimo zingine ambazo kwa kweli ametushushia kwa kweli gharama imekuwa ni ambayo sio kubwa sana.
Maafisa ugani nao hawajasahaulika na kuahidi kukutana nao.
Ugani na usimamizi wao. Naona kama maafisa ugani pamoja na kwamba wako TAMISEMI, lakini usimamizi ni moja kwa moja kutoka makao makuu wizarani. Kwa hiyo nadhani ungeunda mamlaka ya usimamizi ya maendeleo ya ugani.
Katika hatua nyingine, zaidi ya shilingi bilioni 1 zimetolewa kwa vikundi 25 kwa vijana wa mradi wa BBT mifugo, ikiwa ni hatua ya kuwawezesha vijana kukuza mradi huo ambao umeelezwa kuwanufaisha vijana. Rais Samia pia ameongeza siku za kumalizika kwa maadhimisho ya Nane Nane kitaifa na kwa sasa yatafungwa Agasti 10 mwaka huu. Maadhimisho ya siku ya Nane Nane kwa mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Joyce Mwakalinga, Azam News.